Baba, katika jina la Yesu tunasema asante na shukurani Bwana wetu. Tunasema asante kwa upendo wako. Tazama, tunamtia mnenaji mikononi mwako, unamjua na kumtambua Bwana, umtumikishe kama chombo chako, yeye apotee, wewe uonekane. Kila neno litakalotoka kwako Bwana likwende vile mapenzi yako mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa unaweza yote. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaamini, amen.
Amen.
Tutapiga mikono kwa mtumishi wa Mungu.
We are going to clap our hand for the servant of God.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord. To stay where you are.
Nina habari njema kwetu,
I have a good news for us.
na kupitia neno hii, muda kama huu, Bwana atafanya kitu kati yetu.
And through this word, at this time, God is going to do something among us.
Mimi naamini.
And he believes.
Haleluya.
Amen.
Maana neno la Mungu ni kweli.
Because the word of God is true.
Tutajifunza neno ndogo sana.
We are going to learn a few words.
Wanipatia dakika 15.
They gave me 50 minutes.
Nitafanya nguvu nirespekte dakika 15.
I do my best to respect 15 minutes and go well with the time.
Hicho ndio kwenye masaa. Wakati nimefika hapa, sikuwa na neno ya kuhubiri.
When I arrived here, I didn't have any word to say.
Nikasikia neno moja kakuja ndani yangu
And I feel like a word coming in my heart
kusema nguvu ya msalaba.
to say the power of the cross.
Nikaomba watoto mtulie, mtulie, mwache kwanza kulisema watu. Watoto mtulie basi moja.
Please ask children to stay on one place.
Nikasikia neno linakuja habari ya msalaba.
I hear the word that says about the power of the cross.
Na wakati mwongozi wa ibada alipopita kwenye madhabahu hii,
And when the leader of the service come to the altar,
akakazia sana neno ya msalaba.
he say again the word about the cross.
Nikasikia Mungu anapenda tuongee kwa ajili ya msalaba.
And I feel like God is telling us to talk about the cross.
Nataka tuongee neno msalaba.
I would like us to talk about the word cross.
Neno linasema hivi, nguvu ya msalaba ama la puissance de la croix.
And the word says, the power of the cross. Or the power of the cross.
Haleluya.
Amen.
Katika msalaba kuna nguvu ya ajabu.
At the cross, there is a great power.
Tutasoma katika vitabu vitatu na tukimaliza nitafasiri kidogo na tutaomba Mungu.
We'll read 3 books. And after we finish it, I will explain a little bit and go to pray.
Nitaomba mama Pasta Samia kwa tayari kusomea.
I'll please ask Mama Pastor Saleh to read for us.
Mampatie mikrofoni, hapa mikrofoni pale tusomee kwa mikrofoni.
Please give her a microphone to read for us.
Kitabu ya kwanza tutasoma katika kitabu cha Hesabu
The first book, we're going to read the book of Exodus.
21 na mstari mmoja wa 9.
The book of Numbers
21:9.
29:9.
Hesabu 21 mstari wake mmoja wa 9.
Numbers 29, verse 9.
Karibu mama.
Tunasoma kitabu cha Hesabu sura ya 21 na mstari wa ngapi?
Wa 9. 9.
Tunasoma mstari wa 9 unasema, Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka imemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Amen.
Amen.
Tuna katika Injili ya Yohana
We are going to the book of John
3:14.
3:14.
Injili ya Yohana 3:14.
The book of John chapter 3, verse 14.
Tutasoma
We will read
Injili ya Yohana 3:14.
the book of John chapter 3, verse 14.
Injili ya Yohana 3:14.
The book of John chapter 3, verse 14.
Acha nikusaidie mama. Biblia inasema hivi 14.
The Bible says,
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa. Tunaendelea 15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Amina.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
We will read the book of 1 Corinthians chapter 1,
1 Wake 1 wa 18.
And 1 verse of 18.
Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians chapter 1, verse 18.
1:18 inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimetaka kuzungumzia la puissance de la croix,
I would like to talk about the power of the cross.
ama nguvu ya msalaba.
The power of the cross.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ninaamini Bwana yuko pamoja na sisi hapa,
I believe God is with us today.
na neno hili ni ya kwake.
And this word is from Him.
Hatuhubiri maneno ya wanadamu, tunahubiri maneno ya Mungu.
We are not talking the word from humans. We are talking about the word of God.
Na kichwa cha neno
And the topic of today
inazungumzia kwa ajili ya nguvu ya msalaba,
is talking about the power of the cross.
ama Kifaransa la puissance de la croix.
Or in French, the power of the cross.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hesabu,
The Bible says in the book of Numbers,
Mungu akamwambia Musa afanye nyoka ya shaba na inue nyoka juu, na kila Mwisraeli atakuwa akiumwa na nyoka ya moto,
God, He told Moses to make a bronze snake and may he lift that snake up. And any Israeli, when he will be bitten by a poisonous snake, when they will look on that bronze snake, they can live.
akiangalia nyoka apate kuishi. Na neno la Mungu ikasema hivi, hivyo hivyo kisi Musa aliinua nyoka ya shaba juu,
And the word of God says, the same way as Moses lifted up the bronze snake,
inabidi pia Yesu Kristo ainuliwe kwenye msalaba, na ule ataamini apate kuishi.
even Jesus Christ, He has to be lifted on the cross. And anyone who believes, they can live.
Paulo anaandikia Wakorintho kusema habari ya msalaba ni nguvu ya Mungu kwa sisi tumeokolewa.
And Paul is writing for the Corinthians. He said the story of the cross is the power of God for us who have been saved.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Acha nishuke chini. Haleluya.
Amen.
Tunakuja mbele ya Mungu jioni ya leo.
We are coming before God.
Na kama tunakuja mbele ya Mungu, nimekumbuka wiki imeisha, ndugu Patrick amesema juu ya kanisa.
And if we are coming before God, I remember last week, Brother Patrick talked about the church.
Kanisa ni solution katika maisha yetu.
Church is a solution to our lives.
Kanisa ni kama hospitali.
Church is like an hospital.
Kanisa ni kama inafungua maisha ya watu.
Church is like to come to deliver the life of humans.
Haleluya.
Amen.
Na tunakuja hapa mbele ya Mungu jioni ya leo,
And we are coming here before God this afternoon.
na mawazo yetu hatukuji juu ya kuja, tunakuja kumtafuta Mungu.
And our thoughts, we don't just come for coming. We are coming to search God.
Kuna neno nzuri kwetu jioni ya leo kusema hivi, nguvu ya msalaba ama msalaba, kuna uweza, kuna nguvu ya kipekee.
There is a good message for us this evening, afternoon, to say the power of the cross or the cross, there is power. There is some kind of power.
Nimesikia wakati huu tunaomba kusema tunakuja hapa na mahitaji tofauti.
I felt when we were praying to say we come here with different needs.
Haleluya.
Amen.
Tunakuja mahitaji tofauti.
We are coming here with different needs.
Unajua kila mmoja kati yetu ana yale inamtatiza.
You know, each one of us, among us, there is something that they are going through.
Eko naangalia itakuwa namna gani?
They are looking at it and say, how is it going to be?
Eko najiuliza itakuwa namna gani?
They're asking themselves, how is it going to be?
Hii itaendeka je?
How is it going to go?
Lakini kuna habari njema jioni ya leo.
But there is a good message today.
Sema amina.
Say amen.
Kuna habari njema jioni ya leo.
There is a good message today.
Unajua wanadamu tunatembea tunakuwa na maswali mengi ndani yetu.
You know, humans, we are walking, but we have many questions ahead of us.
Kusema itakuwa namna gani?
To say, how is it going to He looked at the life of the Israelites in the Egypt.
Maisha yangu na ya kwako.
Your life and mine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mungu akawatosha katika mikono ya utumwa
God took them from the hand of the slavery
na akaanza kuwapeleka Kanaani.
and started taking them to Canaan.
Jinsi mimi na wewe, Mungu ametutosha katika mikono ya utumwa wa dunia na tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
As you and I, God, He took us from the slavery hand of the world. And now we are on the journey to go to heaven.
Na ndani ya safari kuna mambo tofauti, kuna shida tofauti.
And on the journey, there's many different things. There is many problems.
Hawa wana wa Israeli walikuwa katika jangwa, walikutana na shida, wakaanza kumnung'unikia Mungu, kwa nini tunateseka hivi?
The people of Israel, they went into the wilderness and they found many issues. They started being angry at God. Why are we in the suffering?
Hawakumbuka jinsi Mungu aliwatosha kule Misri.
They couldn't remember where God took them from Egypt.
Wakaanza kumnung'unikia Mungu.
They started being mad at God.
Mungu akatuma ile nyoka ya moto
And God sent a poisonous snake to start beating them.
ikaanza kuwaluma. Lakini wakati waliojistua waliomba msamaha.
But when they remember, they asked for forgiveness.
Mungu akamwambia Musa, fanya nyoka ya shaba na wote atakuwa kiumwa na nyoka ya moto, ataangalia nyoka ya shaba, na akiangalia nyoka ya shaba hawezi kufa, bali ataishi.
God told Moses, you have to make a bronze snake. And anyone being bite by a poisonous snake, when they will look on the bronze snake, and when they will look on the bronze snake, they cannot die, but they will live.
Acha nikwambie ndugu yangu, wewe unakopa jioni ya leo, huyu Mungu alitosha katika mikono ya utumwa,
Let me tell you, my dear, you are here this afternoon. This God who has took you from slavery hands, in the hands of sin,
katika mikono ya dhambi, ametusafisha kwa damu yake, na tuko sasa kwa safari, tunaelekea mbinguni.
He has cleansed us by His blood. Now we are on the journey. We are going to heaven.
Katika safari tuliyo nayo kuna miba, kuna magonjwa, kuna matatizo, kuna hali ya kufungwa, kuna mambo mengi.
On this journey we are in, there is bad things, there is sickness, there is issues, there is slavery, bondage. There are many things.
Lakini acha nikwambie, Yesu ameinuliwa msalaba.
But let me tell you, Jesus has been lifted on the cross.
Biblia inasema hivi, jinsi Musa aliinua nyoka ya shaba
The Bible says, as Moses put in the bronze snake,
na Waisraeli wakiangalia nyoka ya shaba juu wakapata kuishi na kupona.
and when the Israelites, they will look at the bronze snake, they will live and be healed.
Acha nikwambie ndugu yangu, pamoja na yote unapitia, tumwangalie Yesu, tuangalie msalaba, tuangalie msalaba.
Let me tell you, my dear, with the things you are going through, let us just look at Jesus. Let us look at the cross. Let us look at the cross.
Ndio maana Paulo anasema kwa sisi tuliokolewa, msalaba, msalaba ni nguvu ya Mungu.
That's what Paul is saying. For us who have been saved, the cross is the power of God.
Haleluya!
Amen. The cross is the power of God.
Msalaba ni nguvu ya Mungu. Bali wale waliopotea wanaona ni upuuzi, hamuna chochote.
For those who are perished, they see that foolishness. There is nothing happening.
Lakini sisi tuliokolewa, msalaba, msalaba ni nguvu ya Mungu.
But us who have been saved, the cross is the power of God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Mchapie Bwana makofi.
Clap your hands for God.
Mchapie Bwana makofi.
Clap your hands for God.
Haleluya.
Amen.
Tuko mbele ya Mungu jioni ya leo.
We are before God this afternoon.
Tunabakia dakika 3.
We have now 3 minutes left.
Tunabakia dakika 3.
We have 3 minutes left.
Tuko hapa mbele ya Mungu jioni ya leo.
We are here before God this afternoon.
Tulie.
Calm down.
Tulia.
Just calm down.
Haleluya.
Amen.
Tuko mbele ya Mungu jioni ya leo.
We are before God this afternoon.
Tunazungumzia nguvu ya msalaba,
We are talking about the story of the cross, the power of the cross.
la puissance de la croix. Tuliona wana wa Israeli
We saw the Israelite people.
walikuwa wakiangalia ile nyoka,
When they looked at that snake, they could live.
walipata kuishi. Hata nyoka alikuwa anawaluma namna gani?
Even if the snake, the poisonous snake, bite them anyhow.
Wakati wote walikuwa wanaangalia ile nyoka ya shaba,
Anyone who has looked at the bronze snake, they lived.
walikuwa wakiishi. Acha nikwambie ndugu yangu, maisha yako, shida yako, kila kitu unayo, mwangalie Mungu, mwangalie Yesu.
Let me tell you, my dear, your life, your issues, everything that you are going through, just look at God. Just look at Jesus.
Hakuna kitu shindikana mbele yake.
There's nothing impossible for him.
Biblia inasema jinsi Musa aliinua nyoka ya shaba katika jangwa,
The Bible says, as Moses has lifted up the bronze snake in the wilderness,
vivyo hivyo Yesu naye aliinua pia msalabani.
even the same way Jesus, he was lifted on the cross.
Yesu alienda kwenye msalaba ili mimi na wewe tupate kuishi, tupate kuishi.
Jesus went on the cross for you and I to live, so we can
Nitakuomba ufunge macho mahali ulipo.
I'll please ask you to close your eyes where you are.
Funga macho mahali ulipo.
Close your eyes where you are.
Unajua kwa siku ya leo sisi Wakristo tunajipigania kwa mawazo yetu na akili yetu.
You know, this day, as Christians, just fighting with our own power, our own thoughts.
Tunahangaika sana kwa mawazo yetu na akili yetu.
We are going through a lot by our own thoughts.
Lakini acha nikwambie jioni ya leo, katika mahitaji yako umwangalie Yesu.
But let me tell you this afternoon, in your needs, just look at Jesus.
Umwangalie Yesu.
Just look at Jesus.
Umwangalie Yesu.
Look at Jesus.
Maana wana wa Israeli wakati walipolumwa na nyoka ya moto,
Because people from Israel, when they were bitten by the poison snake,
wale hawakuangalia msalaba, ile nyoka ya shaba, walikuwa wanakufa.
and those who did not look at the bronze snake, they were dying.
Lakini wale waliangalia nyoka ya shaba walikuwa wanaishi.
But those who looked at the bronze snake, they could live.
Ni kusema ndugu yangu, katika maisha yako yote inawezekana ukimwangalia Yesu.
It's me, my dear, in your life, everything can be possible when you look at Jesus.
Tuache kujipigania, tuache kujihubiri.
Let us stop fighting for ourselves. Let us not preaching to ourselves.
Mwangalie Yesu tu, mwangalie Yesu tu, mwangalie Yesu tu, utaishi.
Just look at Jesus. Look at Jesus only. Look at Jesus only. You will live.
Mwangalie Yesu tu, utaona uzima.
Look only at Jesus. You will find life.
Mwangalie Yesu tu, utapata jibu ya mahitaji yako.
Look at Jesus only. You will find the answer for your needs.
Mwangalie Yesu tu, utapata jibu ya mahitaji yako.
Look at Jesus only. You will find answer for your needs.
Acha usimame ulipo, simama ulipo, simama ulipo, simama, simama ulipo.
Stand up where you are. Stand up where you are.
Simama mahali ulipo, simama ulipo na ufunge macho tu.
Just stand up where you are. Close your eyes.
Tuko mbele ya Mungu jioni ya leo.
We are before God this afternoon.
Tunaongelea nguvu ya msalaba.
We are talking about the power of the cross.
Acha ile nguvu ya msalaba ifanye kazi kwa ibada ya leo.
Let the power of the cross do something inside us.
Tunakuja kumtafuta Mungu mahali hapa, na tuna maswali mengi ndani yetu.
We are coming to seek God this afternoon. And we have many questions inside of ourselves.
Itakuwa namna gani?
How is going to happen?
Acha jioni ya leo tuangalie msalaba.
Let this afternoon, let us look at the cross.
Acha jioni ya leo tuangalie msalaba tupate kuishi.
Let this afternoon, let us look at the cross so we can live.
Acha jioni ya leo tuangalie msalaba tupate kuishi.
Let this afternoon, let us look at the cross so we can live.
Usiangalie shida inakumbata, usiangalie maumivu
Do not look the issues you are in.
Kaa kimya niombe.
Stay quiet, he's going to pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, uko Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu mwenye uwezo. Umependa leo kuwe hivi na neno hili Bwana tuzungumzie kanisani kwako Baba. Baba, tunaacha neno ifanye kazi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Hatuna woga,